Kwenye channel. Leo tunakuletea recap ya episode 6 ya Goldland, episode ambayo tension na usaliti vimeongezeka zaidi kuliko mwanzo. Episode hii inaanza huku Kim Hee-joo akikutana kwa siri na mmoja wa watu anawashuku ndani ya hii safari ya Goldland. Mazungumzo yao yanaonyesha wazi kuwa kuna siri kubwa inayofichwa kuhusu pesa na watu waliopotea zamani. Kadri story inavyoendelea, Jang Woo-gi anaonekana kuanza kufanya mipango yake mwenyewe kwa siri. Anaamini kuna njia ya kupata pesa zote bila kuwashirikisha wengine. Na hapa niambieni kwenye comments, je, wewe ungegawana pesa nyingi na marafiki zako au ungechukua zote mwenyewe? Wakati huo huo, hali inazidi kuwa ya hatari. Kuna tukio ambapo simu inaanguka ghafla na mmoja wa wahusika anaogopa kuwa ukweli unaweza kuwafikia watu wasiopaswa kujua siri yao. Kadri episode inavyoendelea, tunaona fedha nyingi zikianza kuwa chanzo cha migogoro ndani ya kundi. Watu wanaanza kutokuaminiana kabisa na kila mmoja anaonekana kuwa na agenda yake ya siri. Lee Do-kyung naye anaanza kuonekana kuwa suspicious zaidi, hasa baada ya kufanya maamuzi ya ghafla ambayo yanawaacha wengine wakimshuku sana. Comment hapo chini, nani unadhani ndiye msaliti mkubwa kwenye Goldland mpaka sasa? Kuna scene moja kali sana ambapo wahusika wanaanza kugombania pesa, huku hofu ikiongezeka kuwa mtu mmoja anaweza kuwasaliti wote wakati wowote. Kadri episodi inavyokaribia mwisho, Kim Hee-joo anaanza kugundua kuwa Goldland si kuhusu pesa pekee, kuna ukweli mkubwa na hatari umefichwa nyuma yake. Mwisho wa episode umeacha mashabiki wengi mdomo wazi. Kuna tukio la kushtua linaonyesha kuwa matatizo yao ndiyo kwanza yanaanza rasmi. Naomba uniambie kwenye comments, ungeendelea kubaki Goldland hata baada ya kuona hatari zote hizi? Kwa kifupi, episode 6 ya Goldland imejaa suspense, pesa, usaliti na siri nzito zinazofanya story izidi kushika moto.